Na hichi kitu kinatokea hata kwenye maisha ya kawaida ya watu. Unakuta mtu una wazo lako au una jambo lako umepanga kulifanya, unamwadisia mtu, unasema labda mimi na wazo hili au na kitu nachotaka kukifanya. Mtu au watu wanaanza kukushauri kwamba huwezi au hutoweza, hili jambo ni kubwa, hili sijui ni vipi. Nachoweza kukwambia, wakati unapata hilo wazo au wakati unafikiria kufanya hivyo, ulifikiria wewe ukiwa peke yako, hukupata ushauri kutoka sehemu yoyote, wala hakuna mtu yote alikuja akaweka hilo wazo kichwani kwako, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama uliweza kulifikiria wewe mwenyewe na ukaona kwamba unaweza kulifanya, ni Mungu amekupa uwezo wa kulifanya hilo jambo. Kwa hiyo usisikilize nani anakuambia nini au nani anasema nini, kwa sababu binadamu sasa hivi tumekuwa ni watu ambao wanaona ngoja tuone itakuwaje, atashindwa tu, hatofika mbali. Kwa hiyo usisikilize, fanya kile ambacho moyo wako unakutuma kufanya, kwa sababu pengine ni sauti ya Mungu inaongea na wewe na wewe hujui. Kwa hiyo shikilia lile ambalo wewe moyo wako unakuambia ufanye, kwa sababu wakati unapata wazo au wakati unataka kufanya hicho kitu, ulikuwa peke yako, hukuwa na mtu yoyote. Miluzi mingi inampoteza mtu. Kwa hiyo nachoweza kukushauri, shikilia msimamo wako. Ushauri unaruhusiwa, sikiliza mawazo ya watu na nini, lakini mwisho wa siku mwenyewe kaa chini, tafakari. Wanasema akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Wazo ni la kwako, maono ni ya kwako. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe ndio mwenye kuamua mawazo yako. Usisikilize kwa sababu fulani kasema nini. Sikiliza ushauri, angalia yanayofaa chukua, yasiyofaa achana nayo. Kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kukatishana tamaa. Kwa sababu unaweza kumwambia mambo yako kwamba mimi nataka nifanye hivi au nina hiki kitu nataka kufanya, akaanza tu kukuambia vitu vya kukufanya ushindwe. Yaani anakukatisha tu moyo kwamba huwezi, hutoweza, labda hivi na vile. Yaani anakuvunja moyo wakati wewe mwenyewe uliona kwamba unaweza. Afu mwisho wa siku unamkuta yeye ndo amekifanya. Hello. Kwa hiyo nachoweza kusema, ukiona kuna jambo ambalo unataka kulifanya, unalisikia kabisa ndani ya moyo wako, mshirikishe Mungu, fanya jambo lako. Watu wakitokea kukupa ushauri, sikiliza, angalia, lenye kufaa beba, lisilofaa achana nalo. Fanya maisha yako, pambania ndoto zako, pambania kile ambacho unakiamini. Kama mimi napambania ambacho nakiamini. So wakati Mungu ananiita, hakufanya conference call, aliniita mimi Irene, na ninafanya kile ambacho ananituma nikifanye, au moyo wangu unaniambia hivi, au nasukumwa kufanya hivi. Kwa hiyo wewe utaamua kama utasikia au hutosikia, maamuzi ni ya kwako, lakini message ya Mungu mimi naifikisha vile ambavyo anataka ifike. Jamani, mimi nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wanasema mwenye masikio na asikie na mwenye macho na aone. Nawatakia siku njema.